Zoezi zima jimbo la Nyamagana lina wapiga kura waliosajiliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi 348,891. Katika uchaguzi huu kwa nafasi ya ubunge, wapiga kura halisi waliopiga kura walikuwa 120,896. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 1,826. Kwa kuwa kura halali ni 119,070, na kwa kuwa kifungu cha 96 A na B cha sheria ya uchaguzi sura ya 343 ikisomwa sambamba na kifungu cha 84 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 10, lakini kikisomwa sambamba na kifungu cha 69 1 A, B, C, D na E cha kanuni za uchaguzi wa rais na ubunge za mwaka 2020, kwa kuwa sheria inatamka kwamba mgombea aliyepata kura nyingi zaidi ya wengine ndiye atakayetangazwa kuwa mshindi na kukabidhiwa hati ya ushindi, na kwa kuwa ndugu Mabula S. Shingoma wa CCM amepata kura 73,591, kwa mamlaka niliyopewa chini ya vifungu nilivyovitaja, na mtangaza rasmi ndugu Stanislaus Shengoma Mabula kuwa mbunge mteule wa jimbo la Nyamagana.
Tumekuwa na safari ndefu ambayo hatimaye hapa tuliposimama leo ndio imekamilika. Nataka kuhakikishia tu neno moja, kazi niliyoiomba wananchi wa jimbo la Nyamagana, chama changu na ndugu wananchi, nimepata uzoefu nayo kwa miaka 5. Kwa hiyo nataka niwahakikishie utumishi mwema, uwakilishi mwema, na hakika sitawaangusha kamwe, kwa sababu ninaamini wananchi wa jimbo la Nyamagana yako mahitaji ya muhimu bado wanayahitaji. Na nitumie nafasi hii kuendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye sina shaka na yeye atapata kura za kishindo ili tuweze kwenda kuwatumikia Watanzania. Ndugu mkurugenzi, niwashukuru wote walioshiriki kwenye zoezi la uchaguzi, kila mmoja kwa nafasi yake. Viongozi wa dini walituombea, vyombo vya ulinzi na usalama vilifanya jukumu lake, wananchi walifanya jukumu lao la kwenda kupiga kura, lakini viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi walihakikisha kwamba hakuna eneo hata moja ambalo tunakosea kwenye kutafuta kura, kusimamia kura, kupiga kura na hatimaye kuhakikisha kwamba kura za mgombea wa Chama cha Mapinduzi zinatosha tena zinamwagikia. Na mwisho kabisa, nirudie tena kusema nawashukuru sana waandishi wa habari. Tumekuwa na uchaguzi mzuri.
Na nyinyi mmekuwa wafuatiliaji wazuri, mmeonyesha mwanzo mpaka mwisho kwa namna ambavyo tumekuwa na uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao umempa kila mgombea nafasi ya kunadi sera na kuzungumza na wananchi kila eneo alikoweza kufika kama ratiba ilivyopangwa, na hatimaye leo tumempata mwakilishi miongoni mwetu. Bwana awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Ndugu mkurugenzi, nakushukuru sana na wasimamizi wote na kila mmoja ambaye amefanikiwa kufika hapa, asanteni sana.